Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameliagiza shirika la umeme Tanzania TANESCO liwafuate wananchi waliopo katika vijiji vinavyotarajiwa kuunganishwa umeme kupitia wakala wa nishati vijijini REA na kuwahudumia. Akihutubia mkutano wa hadhara mjini Tunduru Novemba 24, Waziri Mkuu amesema serikali imetenga shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kusambaza umeme katika vijiji vyote ambavyo bado havijaunganishwa nishati hiyo nchini. Hivyo ni vyema wakawatembelea wananchi katika maeneo yao na kuwahudumia huko huko.
Serikali sasa imedhamiria pia kuleta nishati ya umeme mpaka vijijini. Rais ameniagiza nisimamie, nifuatilie kila kijiji Tanzania kinapata umeme. Na mradi wa REA umeanza. Ulianza awamu ya kwanza, awamu ya pili, sasa awamu ya tatu. Tunduru mna vijiji 157. Vijiji 32 vilishakuwa na umeme. Tumeleta mradi wa awamu ya pili, tumeweka umeme vijiji 43. Awamu ya tatu vijiji 23. Vyote vitapata umeme na vilivyobaki tunaendelea. Tunamaliza, tunataka tuhakikishe vijiji vyote vya Tunduru vinapata umeme. Na Mheshimiwa Rais amesema kila nyumba hii lazima iwe na umeme. Swala umeme sasa mjipange. Na nimemwambia meneja wa TANESCO asije akae ofisini akamsubiri mwananchi kutoka Matemanga kuja kulipa umeme. Aondoke hapa na polisi wake akakusanya hela Matemanga watu walipe, arudi nazo hapa. Maana yake aende vijijini huko akakusanya hela. Lakini msimfatefate kwa nyuma. Siku anaenda msimfate kwa nyuma. Kwa hiyo umeme tunaleta vijijini na tunataka tuhakikishe kwamba wananchi wote wanapata umeme kwenye maeneo yao.
Waziri Mkuu alisema hatua hiyo itapunguzia wananchi gharama za kusafiri hadi kwenye makao makuu ya wilaya kufuata huduma mbalimbali ikiwamo ya kulipia gharama za kuunganishwa umeme katika nyumba zao. Alisema serikali imedhamiria kusambaza huduma ya umeme katika vijiji vyote nchini vikiwamo vya wilaya ya Tunduru ambapo wananchi hao wataunganishwa umeme huo kwa gharama ya shilingi 27,000 tu.